Asubuhi, ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano SportPesa Tanzania. Kilichotuleta leo hapa Serena Hotel ni kwa ajili ya kuwapongeza. Kama mnavyofahamu, sisi ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Tulisaini mkataba mwaka jana na nadhani wote mlikuwepo na mlishuhudia tukio hilo. Na kwenye mkataba wetu kuna makubaliano mbalimbali ikiwemo kutoa bonus ama kufanya njia nyingine ili kuwapongeza endapo watafanikiwa kulingana na vigezo tulivyoviweka. Kusema ukweli, tunajivunia sana kuwa wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga, na kilichotuleta leo ni kuwakabidhi bonus kwa mafanikio walioonyesha katika msimu uliopita. Bonasi hii ni ya shilingi milioni 405 za Kitanzania. Hivyo basi, bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa SportPesa, lakini vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Mr. Tarimba Abbas, ili aweze kuzungumza zaidi. Asante.
Habarini za asubuhi waandishi wa habari na habarini za asubuhi wa Tanzania wote ambao wanafuatilia matangazo haya kutoka katika hoteli hii ya Serena. Nimesimama mbele yenu wa Tanzania kuonyesha furaha kwa klabu ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi cha miaka 6 sasa, tukiwa ni wadhamini wakuu wa klabu hii ambao ni mabingwa wakati wowote, Young Africans Sports Club. Tunajisikia fahari kama alivyosema Sabrina, SportPesa inajisikia fahari sana kufanya kazi na klabu ya Yanga. Na ni kwa sababu gani? Si tu kwa sababu ya sifa ambazo wanazileta, lakini kwa sababu wameuthamini mpira wa miguu na hata uendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania sasa. Naweza nikasema kupitia Young Africans ni uendeshaji wa kiweledi sana. Mafanikio waliopata hayakuja kwa bahati nasibu, lakini yamekuja kutokana na kazi nzito na upangaji ambao unalenga kabisa kutupeleka huku Tanzania.